Na mtazamaji, shule 19 zimefungwa katika eneo la Baringo Kaskazini kufuatia ukosefu wa usalama unaosababishwa na wezi wa mifugo.
Na familia zaidi ya 2,000 zimehama kwao na kuhitaji usaidizi wa dharura kwenye kambi mbalimbali.
Na kama ripota wetu Maryanne Nyambura anavyoarifu sasa ni kwamba ukosefu wa usalama na mapigano ya mara kwa mara katika kaunti sita za Bonde la Ufa umeibua maswali kuhusu uwezo wa serikali kukabiliana na wahalifu hao.
Shule ya msingi ya Yatia Baringo Kaskazini imesalia mahame kwa wiki moja sasa. Wanafunzi na walimu ni miongoni mwa wale ambao wametoroka kwao kutokana na ukosefu wa usalama. Shule ya msingi ya Yatia ikiongeza idadi ya shule ambazo zimefungwa chini ya miezi 3 na kufikia 19.
We have not closed schools, but students are deserting schools because of the insecurity. But nobody has closed any school in Baringo. But then we just have a few where students, because of insecurity that was taking place, they had to keep off. And even families around there were also moving away.
Miongoni mwa shule zilizofungwa katika eneo bunge la Baringo Kaskazini ni pamoja na shule ya upili ya Sibilo, shule ya msingi ya Sibilo, shule ya upili ya Koroto na shule ya msingi ya Koroto, shule ya msingi ya Biretwonin, shule ya msingi ya Korayan, shule ya msingi ya Moinonin, shule ya msingi ya Chepkwel, shule ya msingi ya Kosile na shule ya msingi ya Ng'aratuko ambayo ilivamiwa na wahalifu hao wiki hii.
Kama shule yangu Ng'aratuko walitupiga mchana saa 6 mpaka watu wa askari wa RDU wakaturescue na walitupeleka mbio mbio kwa magari mchana, na tukang'oa hata marago ila haijaiva kwa moto mpaka tukapeleka, tukafunga madarasa na tukaenda, tukaambiwa tuende kwa hapa kwa sababu tutazingirwa na tutamalizwa.
Hali kadhalika shule zingine zilizofungwa katika eneo bunge hilo tangu Januari ni shule ya msingi ya Kagir, shule ya upili ya Yatia, shule ya msingi ya Rondinin, shule ya msingi ya Karimu, shule ya msingi ya Kapseiwa, shule ya msingi ya Naipen na shule ya msingi ya Kibenos.
Hali hii si nzuri katika sehemu hiyo kwa sababu kumekuwa na hali ya taharuki, wananchi wakiwa wanahofia usalama wao. Ni location tatu ambazo zimeathirika sana. Katika Saimosoi tuko na pahali inaitwa location inaitwa Sibiloi na Yatia.
Kufikia sasa familia zaidi ya 2,000 zimetoroka kwao na kutafuta makao mbadala katika kambi za wakimbizi wa ndani.
A criminal gang closing schools is unfortunate and it should not be in this century, it should not be in this time. And we have been asking the government and we continue asking them to make sure that one, they protect life and properties, and they more so they protect our children in schools and make sure that we send the police and the special units to protect our schools so that our children are able to learn without fear of being attacked.
Mwaka uliopita serikali ilianza kukabiliana na majambazi katika kaunti sita za bonde la Ufa kupitia operesheni maalum ya kurejesha usalama. Mwaka mmoja baadaye, visa vya utovu wa usalama vingali vinaripotiwa, wakazi wasijue la kufanya. Maryanne Nyambura, Runinga ya Citizen.